Mwanangu, ile jaba la leo alionaje mwanangu?
Mwanangu, halo halo, asali ladhidhi yani.
Hata usiseme, lazima uvue nguo hiyo.
Bana. Wacha tu.
Ile World Cup ya juzi vipi, uliangalia kweli?
Hem, niambie mwanangu ilikuwaje?
Si Messi kwa katikati ya uwanja na mpira.
Aha.
Akachenga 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 mpaka posti ya goli.
Ah.
Alipofika unajua akafanyaje? Sasa akanipigia simu.
Ah, acha.
Oh, mwanangu IG. Nifunge nisifunge? Nikamwonyesha tu bao usifunge, toa nje.
Ah.
Akatoa nje Messi.
Basi acha nikupatie story yangu bwana. Sio mshemshe zangu za kuvua. Juzi nikafika napo feri hapo. Mwanangu nimekikupata. Wacha Mungu aite Mungu tu. Kavua samaki huyo. Sijaona. Samaki mkubwa kweli.
Samaki wa vipi huo?
Yaani upana wake mwanangu. Hapa na Diani kule, Ukunda kule, Diani. Na urefu hapa na kule kwenu kwa Somali stili.
Samaki mkubwa sana. Isli. Unajua nini? Acha nikwambie na yangu basi. Nimeajiri mafundi 50,000 na kila fundi ana kibarua yake laki.
No. Kwa tengeza nini brother?
Sufuria hiyo.
Bro, sufuria hiyo.
Urefu wake kuanzia hapa mpaka Egypt. Alafu na upana wake kuanzia Egypt mpaka South Africa.
Du.
Kwani umesahau?
Ah, nimesahau nini bro mimi?
Si ukamchemshia samaki wako?
Oh, ile ukaniuzia. Ah, kwa sikupati bana mimi. Ah. Fresh lakini mwanangu.
Achana hiyo sufuria basi.
Wanakupenda hivyo tu mwanangu mimi.
Kuna bata huyo basi.
Bato.
Inakuwaje washikaji hapa?
Poa poa brother.
Karibu brother mwanangu.
Samahani lakini mimi ni mgeni katika huu mtaa.
Ndio.
Sasa alikuwa nahitaji nionane na mzee wa mtaa yani.
Mzee wa mtaa huku kwetu. Wala usiwaze, ndio ushafika brother. Lakini tunasamehe kwa heshima yako bana, sitakupeleka mimi, nitakuelekeza.
Okay bro, hakuna shida, hata ukinielekeza pia hakuna shida.
Lakini brother bwana,
Kata stimu kweli mwanangu. Ah.
mimi nitakuelekeza, sitakupeleka.
Hakuna shida.
Sasa njoo hivyo. Hebu simama hapa. Wala ukaenda hivi moja kwa moja. Kuna mlango wa blue pale. Mimi nakuelekeza, twende. Ukishafika hapo sasa nakuelekeza ndugu yangu, nakuelekeza. Sasa ukishafika kwenye mlango wa blue, ukienda moja kwa moja utaona posti ya stima hapo.
Ndio.
Ukishafika posti ya stima, wewe kula right.
Ndio.
Ukishanyonga right sasa, nenda moja kwa moja, utaona watu wa mjengo hapo, usio?
Kwa moja moja kwa moja.
Ngoja nikuelekeze, twende nikuelekeze, nakuelekeza. Ukishafika hapo wa mjengo sasa,
Ndio.
ulizia hapo kwa mzee wa mtaa yupi? Twende nikuelekeze. Ehe. Sasa ukishafika pale mbele ile gari, hapo ndo kwa mzee wa mtaa.
Ndio. Lakini bro, mbona nikiangalia mazingira yani kama niliwapata pale pale ilikuwa mkaa.
Sasa wewe ndo wanielekeza au mimi ndo nakuelekeza?
Anauliza tu.
Hebu twende. Sasa ukishafika hapa, karibu karibu karibu. Mgeni kiti akae. Karibu karibu karibu. Karibu bana, jisikie nyumbani. Karibu. Karibu kae, karibu kae, jisikie nyumbani bana.
Karibu bro. Karibu, karibu.
Haya, kiti hiyo karibu.
Asante lakini mimi nilikuwa nauliza mzee wa mtaa kama nilivyowaambia awali vile.
Mimi ndo mzee wa mtaa bwana hapa. Hata muulize mzee Brigedia, nimekaa naye hapa. Mzee wa mtaa ni nani? Atakwambia.
Ah bro, wala si baba yako aliojapotea bana. Huyu unayemuona mbele yako ndo mzee wa mtaa wetu hapa, mzee wa Jia. Wa Jia, au sio? Huyu ndo mzee wa mtaa hapa.
Mimi ndo mzee wa IG, mzee mwenyewe wa kitaa.
Sasa kama una shida yako, yule vipi naye yule na?
Watu wengine bwana, stimu hawaziwezi, akhera duniani hayupo, akhera yatafutwa.
Kusha stimu. Aha, sasa vipi kuhusu yule bata yule?
Oh, sasa yule bata nilikuwa sijakumalizia story yake. Sasa yule bata